Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Leo ni Novemba 1, 2023, mwaka unakatika, mwaka unakimbia. Karibu sana kwenye meza magazeti. Tumebakisha mwezi mmoja tu kuweza kufunga mwaka. Vipi malengo yako umeyatimiza kwa 100%? Kama bado hujayatimiza, una nafasi ya mwezi mmoja tu. Vipi yanaweza kutimia au tunaanza tena malengo mapya ndani ya mwaka 2024? Basi sawa, bila kupoteza muda, karibu sana kwenye meza magazeti. Kama nilivyokuambia, leo Novemba 1 nina gazeti Champion na gazeti Mwanasport yameangazia vichwa vya habari kuelekea dabi ya Kariakoo, joto kubwa sana likiwa limetawala kuelekea dabi ya Kariakoo. Team Giants au timu kongwe ambazo zinakutanisha mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani, ambazo tunafahamu vilabu viwili ndivyo ambavyo vinabeba hisia kali sana za mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani. Champion wanasema wenyewe leo ni Jumatano nzuri ya burudani na michezo, lakini Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani kama kawaida. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya bweni ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Baadaye nitakupa vizuri pia habari zao. Champion leo Jumatano lina habari kuhusu Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, likiwa linasema leo matajiri 8 waitana Yanga Fasta. Matajiri 8 waitana Yanga Fasta, ishu ni kuimaliza Simba. Matajiri 8 waitana Yanga Fasta, ishu ni kuimaliza Simba. Matajiri gani hao? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Lakini habari kuhusu Simba Sports Club inasema Robertinho aimaliza Yanga kikubwa. Robertinho aimaliza Yanga kikubwa. Kwa nini Robertinho anaimaliza Yanga kikubwa? Ni kivipi? Kamata Champion uweze kujipatia undani wa habari hiyo. Nakala kamili ya Champion itakupa undani wa habari hiyo. Lakini pia Champion leo linasema kwamba atumia Waarabu kuchora ramani ushindi. Atumia Waarabu kuchora ramani ushindi. Ramani ya kuwafunga Yanga, huyo bado ni Robertinho. Lakini habari kuhusu Simba Sports Club pia inasema Brazil ambebesha mabomu striker Mzambia. Brazil ambebesha mabomu striker Mzambia ni Moses Phiri. Bila shaka tuone kama kwenye dabi ya Kariakoo kwa mujibu wa Champion atapata namba ya kuweza kuanza. Mimi na tufahamu. Basi nakala kamili kwa nini ambebesha mabomu, kamata gazeti Champion siku hii ya leo. Lakini pia linaonyesha Champion rekodi za wachezaji ambao wamecheza upande wa Dar es Salaam Young Africans, dakika pamoja na mabao ambayo wameyafunga. Kwa Aziz Ki dakika 522 amefunga mabao 6. Upande wa Maxi Mpia Nzengeli amecheza dakika 489 na ameshinda mabao 5. Upande wa Pacome Zouzoua yeye amecheza dakika 480 na ana mabao 3. Hizo ni rekodi ambazo zinaonekana kwenye gazeti Champion siku ya Jumatano ya leo, likiwa halina vichwa vya habari vingi sana kuelekea tu dabi ya Kariakoo. Kamata nakala ya gazeti Champion siku hii ya leo, jipatie undani wa habari zaidi. Kunako gazeti Mwanasport pia siku ya leo Novemba 1, 2023 lenyewe linasema kwamba Gamondi Mbrazil mikwara mingi, Gamondi Mbrazil mikwara mingi, Robertinho aitumia Al Ahly, kocha Yanga ajibu mapigo. Robertinho aitumia Al Ahly, kocha Yanga ajibu mapigo. Hilo ni gazeti Mwanasport kuelekea joto la dabi ya Kariakoo siku ya Novemba 5, 2023. Mpaka sasa zimebaki siku 4 kuelekea dabi ya Kariakoo. Lakini pia linasema kwamba Sidibe yao mtu sana, Sidibe yao mtu sana. Gazeti Mwanasport siku hii ya leo linasema hivyo. Mashabiki Chelsea pressure iko juu, habari ya kimataifa. Lakini habari nyingine inasema Mastar United waona tatizo, Mastar United waona tatizo. Hizo ni habari za kimataifa. Mechi tano mfuatano, mechi sita za mfuatano, mechi sita za mfuatano. Kennedy Juma ana kitu, Kennedy Juma Ana kitu. Mwinyi Abdul upepo wa ndondi. Mwinyi Abdul upepo wa ndondi. Gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo likiwa lina kichwa cha habari kikubwa kuhusu dabi ya Kariakoo, habari Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club likiwa limeunganishwa, na tunaona ratiba ikiwa inasema hapo siku ya Jumapili Novemba 5 Simba na Yanga, Yanga akiwa mgeni, mwenyeji akiwa Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo nilikuwa na magazeti hayo mawili, gazeti Champion na gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala kamili za magazeti husika ujipatie undani zaidi wa habari hizo kiundani. Meza magazeti kila siku kutoka hapa JNR Mtita TV. Point ya msingi, fanya hivi, subscribe hapo chini kuna button nyekundu, gusa hapo all notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nifuate kwenye Instagram kwa jina la Babu Ali the Best, itakuwa ni vizuri sana. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, shule ya bweni ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Wanatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024. Lakini kwa yule ambaye atajiunga na msimu wa masomo mwaka 2024 atapata ofa babu kubwa ya kusoma masomo ya Preform 1 bure kabisa, ambayo sasa hivi yameshaanza na tarehe 30 mwezi wa 11 ndipo ambapo yatakuwa yanamalizika. Patmos Secondary School ina mazingira mazuri, mabweni mazuri kabisa ya kisasa ambayo yanatumika pale na wanafunzi kuweza kujisomea pamoja na huduma ya malazi. Mbali na hapo, kwa wanafunzi wa kutwa kuna usafiri ambao utakutoa shuleni kupeleka nyumbani na nyumbani kukuleta shuleni. Masomo ambayo wanafundishwa pale ni michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari. Wafuate kupitia Instagram kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya elimu bora. Asante sana kuwepo nasi. Hii ni Meza Magazeti asubuhi ya leo kutoka studio za JNR Mtita TV. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.